Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma katika Suratu Dhariyat aya ya 57 mpaka ya 58, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza juu ya lengo la kutuumba sisi na kutuleta ulimwenguni, kama kwamba anatuambia hiyo ndiyo mission aliyotuletea ulimwenguni, wajibu wetu sisi kuhakikisha tunaikamilisha kwa namna alivyotaka yeye. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuwa yeye hakutuumba sisi wanadamu, hakuumba viumbe wengine majini, isipokuwa kwa lengo la kumwabudia yeye, kufanya ibada. Na ibada ni jina linalokusanya yale yote anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Lakini kama ilivyo alivyotueleza lengo la yeye kutuumba, alipowaleta mitume ulimwenguni, nao vile vile aliwapa mission ya kuja kuifanya na kuikamilisha. Anatueleza alipomleta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimleta kwa kazi gani? Alimleta kwa mission gani? Anatuambia tukisoma Qur'ani baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili kwanza awe mwenye kushuhudia umma wake, la pili awe mwenye kuwapa habari njema wale watakaofuata anaoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Tatu, awe mwenye kuwaonya watakaokwenda kinyume wajue kuna adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wadaiya, na mwenye kulingania, kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhni yake. Wasiraja munira, na ni taa yenye kutoa mwangaza. Mission ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hii, na mwenyewe akaeleza kwenye hadithi, anatuambia innama mathali wa mathalu nasi, mfano wangu mimi na mfano wa watu wengine nyinyi wanadamu, kamathali rajulin stawqada nara, ni kama mfano wa mtu amewasha moto, kakusanya kuni pahala akawasha moto. Falamma adaat ma haula, moto ule ulipowaka ukamwangazia pale alipokaa, akaona pembezoni mwake. Faja'ala alfarashu wa hadhihi dawabu allati taqa'u fi an-nari yaqa'na fiha, ikawa sasa vipepeo na vile vidudu vingine vinakuja kufata ule moto, vinaingia vinaungua. Wa huwa yanzi'uhunna, na yeye anajitahidi kuwazuia wasiingie kwenye moto, lakini wanampita, baadhi wanamponyoka, wanaingia. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi kwenye mfano kwamba yeye anatushika sisi kwenye ncha za nguo zetu kutuzuia tusiingie kwenye moto wa Jahannam, lakini anasema na nyinyi vile vile baadhi yenu mnaniponyoka, mnapenya, mnatumbukia. Kazi aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuifanya ni kutulinda sisi, kutuzuia sisi tusiingie katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Tahrim aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno ya kutufahamisha juu ya mission ambayo yeye ametuleta ulimwenguni tuifanye na kuikamilisha. Anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na muokoe jamaa zenu, watu wenu, na moto wa Jahannam. Kwamba hii ndiyo mission tuliyotumwa hapa ulimwenguni tuikamilishe, tuishi tutakavyoishi, lakini lengo letu iwe ni kujiokoa sisi wenyewe na watu wetu na moto wa Jahannam. Kama ilivyo kuwa hakuacha bure maneno ya kuokoa tu, lakini akamwelekeza mtume wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya njia ambazo sisi tukifanya zitatusaidia na kutuongoza katika kujiokoa na moto wa Jahannam. Moja ya njia hizo ni sadaka. Pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, jiepusheni na moto japo kwa kokwa ya tende, nusu yake akatoa mtu sehemu ya tende akampa mwingine sadaka. Fa in lam tajid, kama hamkupata cha kutoa, maana yake fabikalimatin tayyiba, jiepusheni na moto kwa kusema maneno mazuri. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ahadin, hakuna yoyote yule kati yenu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wake, akashuhudia haya sidqan min qalbihi, kwa ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wake, illa haramahu Allahu ala nari, isipokuwa huyo Mungu atamweka mbali na moto wa Jahannam. Imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathu man kunna fihi, mambo matatu mtu akijikuta yuko nayo, anayo hayo, mtu akiwa ndani ya mambo hayo, hurrima ala nari, moto unakuwa haramu kwake, wa hurrimati naru alaihi, na moto ule vile vile yeye anakuwa haramu na moto unaharamishwa kumchoma yeye. Imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa hubbullah, na kumpenda Mungu, wa an yulqa fi nnari fayuhraqa, na mtu huyu ikiwa yeye ndani ya moyo wake kutiwa katika moto akaunguzwa, ahabba ilaihi, ni jambo linalomfurahisha zaidi, min an yarjia fil kufri, kurudi kuliko kurudi Kwenye yale asiyoyapenda Mwenyezi Mungu ambayo mwanzo alikuwa nayo, sasa ametoka huko. Mtu akiwa na mambo haya atakuwa mbali na moto. Yako mambo unajijua ulikuwa nayo na unao wenzako mpaka wameondoka ulimwenguni kwenye mambo hayo. We Mwenyezi Mungu kakujalia umetoka huko, ili uwe mbali na moto, ndani ya nafsi yako iwe unachukia kurudi kwenye yale, sio ukiona unatamani kama nguvu zingekuwako ukarudi tena. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin, hakuna yoyote kati yetu, yasumu yauman fi sabilillah, anafunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu akafunga, illa ba'ada Allahu bidhalika alyawm, isipokuwa Mungu anauweka mbali uso wake, maana yake yeye kwa sababu ya siku hiyo, mbali na moto wa Jahannam, 70 kharifan, mwendo wa miaka 70. Hatukuachwa bure, tumepewa mambo tukiyafanya yanatusaidia kuishi na kukamilisha mission tuliyoletewa ya kujiepusha na moto wa Jahannam. Jambo kubwa la kujiuliza, hivi tunavyoishi mimi na wewe, tunazingatia kufanya mambo ya kutuepusha na moto wa Jahannam? Kama hatuzingatii, tuzinduke sasa, tuishi maisha yetu tukiishi kwenye aya hii ya 6 Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziepusheni nafsi zenu na watu wenu na moto wa Jahannam. Kisha tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo aliyotuelekeza ambayo tukiyafanya yatatuweka mbali na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه.